Sikiliza wewe.
Yeah.
Tena nisikize kwa makini sana. Mimi siwezi kuwa kimahusiano na wewe. Yaani hilo ni jambo lisilowezekana, sawa? Yaani kama unavyomheshimu kaka yako ndivyo unavyotakiwa kuweza kuniheshimu mimi. Because I'm your brother. Are you okay?
Hapana kaka Prosper, najaribu kukuelezea hisia zangu, na isitoshe ukizingatia wewe sio ndugu, bali ni rafiki wa kaka yangu. Naomba unielewe.
Wewe acha ujinga. Sawa? Yaani kitendo cha mimi kuwa na urafiki na kaka yako, hiyo ni silaha tosha na ni nyenzo tosha ambayo inadhihirisha kuwa mimi ni kaka yako hata kama sio wa damu. Yaani hilo inatakiwa ulifahamu kabisa. Yaani kama unavyomheshimu kaka yako Lameck ndivyo na mimi unavyotakiwa kuniheshimu. Sawa?
Imani, kwani kosa langu liko wapi hapo? Maana yaani mimi ninajaribu tu kuweka sawa jamani, mimi nakupenda kweli, na sio kwamba nakutania, yaani yuko serious kabisa, nakupenda kutoka moyoni. Jaribu kunielewa hisia zangu.
Hivi wewe unachokiongea unakisikia kweli? Eh? Hivi hauoni haya, hauoni aibu? Eh? Au kisa umepevuka, unajiona wewe kwamba una uwezo wa kuvuna mema yote ya ulimwengu huu, si ndio? Eh? Unajiona umekuwa.
Labda tu naweza nikakwambia mapenzi hayachagui umri, haijalishi umenipita kiasi gani, ila tambua nakupenda hata kama umenipita umri kiasi gani, nakupenda sana, nielewe.
Mimi kuwa na mahusiano na wewe ni swala ambalo halitowezekana na halitokuja kutokea. Yaani elewa hivyo. Na ukizidi sasa utanifanya mimi niweze kuchukua maamuzi mengine kabisa. Kuna kuelekea nitakwenda kuambia wazazi wako. For I will give you last chance uweze kujirekebisha katika hili. Sawa?
Umesikia? Nisikilize. Halo,
Moyoni.
halo.
Kuna muda nashindwa hema, nashindwa kusema ya moyoni, yote haya kuyanena, japo ni vyema kusema, ila ni siri, moyo unayavumilia. Wayo kusema mapema, ningejua kwa yale mabaya nilipe mema. Sio kila mwanadamu anayetabasamu moyoni anakuwazia mema. Mbwa niliyemfuga mwenyewe.
Amenikatia simu. Sio mbaya. One day atanielewa tu. Anaitwa Prosper. Kiukweli jamani, nampenda sana huyu mkaka. Ni rafiki wa kaka yangu Lameck, pete na kidole, toka udogoni kwao mpaka sasa amekuwa ni kama ndugu kwetu, na nimeshindwa kujizuia hisia zangu dhidi yake. Mara kwa mara nimeshajaribu kumwelezea hisia zangu, lakini majibu yake sasa ndiyo yananivunja moyo, kwa tishio la kutaka kuambia wazazi wangu ambao kiukweli ni wakali mno. Nilisikia wakisema kuwa wanaume ni wepesi sana kukubali pindi wanapotongozwa na wanawake, lakini kwangu imekuwa ni ngumu. Anyway, yote kwa yote, naitwa Ronaina, nipo kidato cha tatu kwa sasa, nikifunga mimba kwenye familia ya watoto wanne. Wa kwanza ni dada yangu aitwaye Rachel, akifuatia na kaka yangu aitwaye Lameck, na watatu tunaofuatana naye ni kaka yangu Reme, and last me.
Ndiye kifunga mkia katika familia ya Mr. and Mrs. Msalangi family. Sisi familia ya watoto wote majina yetu yameanziwa na herufi R. Dada yangu Rachel yeye alikuwa tayari anajitegemea kimaisha japo hajaolewa. Lakini kwa upande wa kaka yangu Lameck, yeye alikuwa bado yupo nyumbani pamoja nasi. Kiujumla akiwa anapambania ajira baada ya kuhitimu elimu yake ya chuo mwaka uliopita akiwa na rafiki yake Prosper. Huku mimi na ndugu yangu tuliofuatana naye tukiwa bado tupo kwenye secondary level, yeye cha nne, mimi cha tatu. Nani?
Remi nduguyo.
Okay, get in.
Vipi sister, umeamkaje?
Nimeamka salama.
Mbona kama uko sawa? Nini shida?
Nipo sawa tu. Hapo mbona asubuhi na mapema hivi? Kwani kuna nini au una mtoko ni?
Hamna sister, si unajua leo weekend nataka kutoka out mapema na washikaji zangu. Ila alikuwa na jambo moja nataka unisaidie.
Una mtoko nini?
Si unajua leo weekend nataka nitoke out na washikaji zangu. Nataka nitoke out mapema na washikaji zangu. Ila kuna jambo moja nataka unisaidie.
Haina haja kunielezea, nishalijua.
Nakupenda hapo tu kwa kujiongeza. Hapa fresh. Sasa bado kitu kimoja kwa nakihitaji.
Wewe tena ushaanza.
Sasa sikiliza sasa sister. So unajua naenda kukutana na washikaji zangu huko. Kidogo mpate hata perfume nini, sio kufika pale unanukia na washikaji pale. So unafika afu.
Haya. Chonde chonde. Chonde chonde. Usisahau kurudisha vitu vangu. Shika.
Wow.
Kwa wakati lakini.
No worry my sister. Nisha hiyo. Goodbye.
Okay baby. Nataka nielekee ndani hapo. Simona dogo amekuja hapo. Nikaa amechukia chukia hapo sasa sijamuelewa kwa. Nataka nikamwangalia hapo imekuwaje.
Okay, haina shida babe.
Sawa. Vipi ndugu wangu? Nyama vipi hujaipenda?
Hapana.
Ah, ambapo ndo kula sasa.
Taratibu.
Kwani vipi kuna tatizo?
Ndiyo, tatizo lipo.
Shida nini?
Kuna kijana nampenda. Najaribu kumwelezea hisia zangu lakini hanielewi. Nashindwa nifanye nini ili anielewe.
Nisikize sita kwa makini. Kila jambo huja kwa wakati wake. Na wakati ulionao hivi sasa hakuna kingine zaidi ya elimu ambayo unaipambania. Hivi vingine ni ziada tu. Muda ukifika vyenye vitakuja. Nadhani utakuwa umenielewa hapo sasa.
Kaka, subiri, kaka, subiri. Hivi kaka, vipi kuhusu mambo yako? Mimi si ndo nakuwa wa kwanza kukushauri, lakini mambo yangu mimi hata usubutu hata kidogo.
No, no. Usijisi vibaya kwa kile ambacho nimekwambia. Nakupenda na ndio maana sitaki kukupoteza. Hebu jaribu kunielewa basi. Kipi ambacho uelewi hapa?
Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa.
Mbona kana mnyonge sana, unaumwa?
Hapana.
Na mbona umekaa peke yako? Where is Remy?
Yuko chumbani kwake anajisomea.
Okay, Prosper.
Yes.
Utashiriki kipindi leo pamoja na Wanaina. So, kisha mtihani wa commerce. Na maswali yote aliyokosa nafanyia solving. Okay?
Okay.
Jitahidi sana. Kwa mimi nikacheki kidogo ndani.
Okay, no worries.
Hey, oh, yeah. Mm, mm. Kupenda boga, penda na ua lake, kufifia kwa jua ndiyo kuzama kwake.
Tatizo daktari.
Moyo wangu
Sawa.
unampenda yeye, mimi nahodha wa meli,
Kipindi cha mwisho tulishia
Kwenda mbele bila yake yeye siwezi, never never let you go because I feeling my love. Ahadi ni siri, hii siri ni nani anaijua? Imebaki kwa siri,
Wewe unadhani mimi nikisoma nitaelewa?
Kwani unaumwa?
Hapana, sio.
Sasa shida nini?
Yaani uelewe kabisa shida ni nini hapa.
Sijaelewa, ndio maana nimekuuliza. Shida nini?
Shida nakupenda.
Hivi wewe una akili kweli? Eh?
Ndio na akili.
Nikwambie mara ngapi? Yaani nikwambie mara ngapi uweze kunielewa? Hivi unavyoongea huoni aibu? Hauoni haya? Acha masiala yako basi. Tusome. Sawa?
Hapana, achana na madaftari, achana nayo kabisa. Hebu jaribu kuelewa hisia zangu. Yaani hata kwa mara moja tu nipe nafasi. Wewe unadhani ingekuwa ni wewe unanipenda afu unanifanyia na unanifanyia sasa hivi hapa, ungejisikiaje wewe kama wewe? Jaribu kunielewa. Na mimi mwanadamu, nina hisia pia, na haki ya kupenda.
Acha ujinga Lonaina. Yaani kuhusiana na hiyo issue kiukweli, but for real sitaki kuelewa, yaani jua chochote kile. Afu inakupasa tu utambue kitu kimoja. Mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Yaani wewe unakuwa mimi nakuona. Yaani hivi ina make sense kweli? Yaani mimi na wewe tunaendana? Haujiongezi?
Haijalishi, mapenzi hayana umri. Haijalishi wewe ni mkubwa umenipita kiasi gani, mimi nakupenda. Prosper, jaribu kunielewa.
Mimi naona sasa kusoma kumekushinda wewe. Chagua moja. Tusome. Ukiona kama vipande kwenye kichwa wewe malaria yako imepanda panda, kwa sababu unaona saa hizi umepevuka, unaona mema yote ya nchi unayaweza. Ni bora ukusanye vitu vyako uende tukatulie ndani. Sawa? Yaani bora tu uondoke.
So, yaani kwa mimi hapa, yaani sijui nikwambiaje. Embu nipe basi hata nafasi hata moja tu. Nakuomba. Nakuomba.
Nielewe. Mimi kuwa na wewe kwenye mahusiano ni kitu ambacho hakitowezekana. Yaani possible. Sawa? Mimi kuwa na wewe kwenye mahusiano never. Najaribu tena kukusisitiza. Niheshimu kama unavyomheshimu kaka yako Prosper. Kaka yako Lameck. Sawa?
Sasa kakaangu Lameck, yule ni rafiki yako na wewe sio ndugu yetu. Yaani sijui nikwambiaje unielewe. Yaani jaribu kunifikiria basi, nielewe.
Acha ujinga wewe. Sasa chagua moja. Sawa? Unasoma, tuendelee na kipindi ama unaendelea na upumbavu wako?
Wewe habari za kusoma tuachane nazo hizo.
Bwana, yaani wewe kama vimekushinda kusoma, bora ukusanye vitu vyako ukatulie tu.
Muda unavyozidi kusonga nazidi kukonda, ni nani aniokoe anitoe Kwenye gereza hili la mapenzi, mi mfungwa wa moyo, ona mateso yameushinda stahimilivu, imebaki
Kwa ndo nataka kuondoka au?
Sidhani hata kama nikisoma naelewa.
kuwa siri.
Sielewi chochote.
Kuna muda kula sili silali, nakosa mairo fumbo hili, ni nani tabibu aifungue yangu siri?
Okay.
Mapenzi kwangu ni kitendawili, nipate wa kwangu atakayestahili. Oh. Ahadi ni siri, hii siri ni nani anayejua? Imebaki kwa siri, siri moyoni.
Oh my God.
Ahadi ni siri,
Hivi nimefanya ujinga gani mimi? Ikitokea kimwambia Big Brother nimegoma kusoma, itakuwaje?
tena moyoni. Kuna muda nashindwa hema, nashindwa kusema ya moyoni
Nani?
Mimi Lemi.
kusema, ila ni siri, moyo unayavumilia. Wayo kusema mapema ningejua, kwa yale mabaya nilipe mema. Sio kila mwanadamu anayetabasamu moyoni anakuwazia mema. Mbwa niliyemfuga mwenyewe.
Vipi? Pindi limeendaje?
Ah, fresh limeenda hivyo hivyo tu. Na wewe vipi huko? Sitaki kuniambia bro aliokuta na yule demu mule ndani.
Ah, hamna. Lazima kunikuta. So unajua mtu mwenye akili zangu pale. Yaani kabla hajakuja tu, mimi nishamchukua nikamtia chini ya uvungu. Kaja kapigisha pindi lake pale, kaongea ongea kama unavyomjua anapenda kuongea. Kaondoka zake. Fresh, mimi nikaendelea na mingo zangu.
Una hatari wewe.
Mimi si unanielewa, sina shombovu. Kwanza mwenyewe nishamtoa ashaondoka huko.
Hapo nakuaminia brother.
Sasa nini? Mimi ngoja nikajiegeshe zangu huko. Bana nishachoka hata sielewi.
Mimi hapa sielewi kabisa.
Okay, sawa.
Yeah.
Poa.
Hey, yeah, oh, yeah. Mm, mm. Kipenda boga penda na ua lake, kufifia kwa jua ndiyo kuzama kwake. Oh. Ndo maana moyo wangu umempenda yeye tu, mimi nahodha wa meli, nanga nimetua kwake yeah, oh. Siwezi, siwezi kwenda mbele bila yake yeye, siwezi, never never let you go because I feeling my love. Ahadi ni siri, hii siri ni nani anayejua? Imebaki kwa siri, siri moyoni. Ahadi ni siri, siri, hakuna anayejua. Siri siyo siri tena, tena moyoni. Muda unavyozidi kusonga, nazidi kukonda. Ni nani aniokoe, anitoe kwenye gereza hili la mapenzi? Mi mfungwa wa moyo, ona mateso Yameushinda stamilivu, imebaki kuwa siri. Kuna muda kula sili silali, nakosa mairo wa fumbo hili, ni nani tabibu aifungue yangu siri? Mapenzi kwangu ni kitendawili, ipate wa kwangu atakayestahili. Oh. Ahadi ni siri, nani anayejua?
Wewe Naina,
Imebaki kuwa siri, siri moyoni.
unakwenda wapi usiku huu?
Ahadi ni siri, siri, hakuna anayejua. Siri sio siri tena, tena.
Bro, haina haja ya kuniuliza na mtu naenda kuonana naye.
Kuna muda nashindwa hema, nashindwa kusema ya moyoni, yote haya kuyanena ni vyema.
Muda huu? Alafu ni wa kike eti. Huko nje walevi tayari wameshalewa. Hivi unajua kwenye hali gani? Alafu wewe unataka kutoka kuelekea nje. Hujanielewa huruma mwenyewe? Hujali kuhusu maisha yako? Au unataka utoke upate tatizo uje utupe tena sisi majukumu, yani kazi sisi tu majukumu, uje utupe kazi nyingine za kwanza kulea wewe, kukutibia wewe na majanga yako uliyopata huko. Hem, sikia. Sihitaji masiara. Fanya hima, rudi ndani. Tutavurugana.
Aha. Hivi bro, unapata wapi jeuri ya kunikataza mimi kutoka nje? Eh? Hiyo jeuri unapatia wapi? Na unajua kule ndani umemwacha nani? Sasa sikiliza, fanya fyoko ipige kelele. Sasa toke ndani aende akamuone.
Sasa usifike huko. Sihitaji kupoteza dada yangu. Hebu basi kunielewa namaanisha nini? Huko nje sasa hivi ni usiku tayari, usiku sasa hivi ushakuwa kiza. Unaenda huko unaenda kukutana na nani? Niambie basi unaenda kukutana na nani ambapo yani una mtu unayemfuata ni wa muhimu sana kuliko hapa ndani utakapobaki. Okay, imagine brother anatoka na kutafuta labda kuna tatizo limetokea. Mimi namjibu nini? Nidanganye umelala?
Okay bro, sikia. Huo muda unaotumia kunishauri mimi ni bora ungeutumia kujishauri wewe mwenyewe.
Lakini
Kwenye status yako usisahau.
Hivyo ulisema kwamba uwezo ukatoka nje.
Ndio mimi nilikuwa naogopa.
Okay. Ni swala la msingi uweze kulizingatia hilo. Lakini kuna kitu nitaka kujua kwako.
Kitu gani?
Usiwe na haraka. La, kiukweli nimeshindwa kujizuia. Yaani sijui hata nieleze vipi.
Yaani kivipi? Sijakuelewa.
Okay, utanielewa tu, wewe usijali. Lakini kiukweli nimejaribu kujizuia sana na kushindwa kueleza hisia zangu dhidi yako, lakini uvumilivu umenishinda.
Lakini nataka kujua umeniitia nini, maana sasa hivi muda umeenda.
Sawa, usijali. Ila ili shoti ni kwamba nakupenda.
Nini?
Ishia iwepo.
Njia twende pole pole, oh, uli moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Siku Giza, njia ngumu bila mwanga wako.
No, inatosha.
Karibu nami basi,
Kwa nini? Nilikuwa napenda tuweze kuendelea. Na ningefurahi zaidi usiku wa leo uweze kuwa nawe.
Kumbuka muda ushanitupa mkono, nahitaji kuondoka.
Njia twende pole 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 pole, umi moyo wangu
Okay, sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nisingependa kuona unanisaliti.
tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Kuhusu hilo sijali. Nitakupenda kama unavyonipenda.
Kweli?
Yeah, I'm sure.
Basi na iwe hivyo.
Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Bye.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. 'Cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole, ni giza, ni moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Unaweza ukaniambia umetoka wapi muda huu?
Hayakuhusu. Wewe na punguza kamdomo.
Unasemaje?
Hivi nimwambie ukweli kama Remi aliniona? Hapana.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Tukikosa njia twende pole pole. Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende
Vipi mdogo wangu, mbona usiku wote una tatizo?
Hapana dada yangu, usalama upo wa kutosha kabisa.
Niambie kipenzi changu.
Yaani dada, si nikwambie nini, hatimaye leo Mungu amesikia kilio changu. Yaani huwezi amini, Prosper kujikaza kote kule kisabuni, hatimaye leo ameweza kunikubalia ombi langu. Kiukweli najisikia kufarijika sana.
Wow, hongera, sitaki kuamini mdogo wangu. Imekuwaje kiwepesi namna hiyo?
Dada yangu, sijui hata nikwambiaje, ila changu, yaani huwezi amini, Prosper kujikaza kote kule kisabuni nakuja kukuhakikishia. Sawa, nimekuelewa dada, nitafanya kama ulivyoniambia. Nakutakia usiku mwema dada yangu, nakupenda.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. 'Cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Ni giza, ni moyo wangu wako.
Prosper, kiukweli najihisi ni mwenye bahati kubwa sana kwako. Jamani we mkaka, nakupenda. Sauti yako tamu, misili ya asali mbichi itokayo buyuni. Nashindwa nijieleze vipi ili uelewe nakupenda kutoka moyoni. Usije ukajaribu kunisaliti. Pia usione kama nakuvunjia heshima, ila najielezea tu hisia zangu kwako.
Karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Siku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole pole. Umi moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Tukikosa njia twende pole pole. Moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. 'Cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Ni giza, ni moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Kipenda boga penda na ua lake, oh. Kufifia kwa jua ndiyo kuzama kwake, oh. Ndo maana moyo wangu umempenda yeye tu.
Relax my love. Hauna haja ya kujieleza sana. Naelewa hisia zangu dhidi yako. Kiufupi wivu sina, ila roho yangu itaniuma sana pindi endapo nitaweza kukupoteza kipepeo wangu mzuri. Nakukaribisha katika bustani yangu nzuri sana ya maua, lakini pia zingatia hili, huu uhusiano wetu ni wa siri mno. Hakikisha kwamba wazazi wako hawalitambui hili, wala ndugu yako yoyote yule kuweza kulijua hili.
Sawa, nimekuelewa.
Nitafurahi sana kama utaweza kulitilia nguvu ya utii katika hili nililoweza kukwambia. So unaelewa uhusiano wa karibu baina yangu mimi na familia yako, hivyo nisingeweza kupoteza kwa kuwa tunaingia mafarakano ya ugomvi kwa sababu yako.
Naelewa my future husband. Cha umuhimu hapo ni umakini tu. Siri ya penzi letu ni kama chungu kilichobandikwa jikoni chenye maharage. Yatupasa kuchochea endapo tutazembea. Hata ufunike vipi, harufu husambaa na kwenda mbali. Maadui zetu watasikia harufu hiyo na kuweza kuharibu penzi letu.
Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako.
Vizuri, nimeipenda hiyo, but I promise I will nail you.
Naomba uwe
Nakupenda katoto, na kuna Jumapili njema kwako.
kwa maringo wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Jamani,
Marahaba mwanangu.
Unajua hali nataka kuifanyia mazoea sasa. Kwa nini haupendi kuheshimu muda, mdogo wangu?
nisamehe kaka, wakati mwingine nitajitahidi kuwahi.
Kwa kila siku unarudia makosa ukitegemea kwamba utaomba msamaha na utasamehewa, si ndio?
Bahati mbaya tu imejitokeza leo.
Haujui kama leo ni Jumapili?
Najua.
Unaelewa fika leo Jumapili, ibada inaanza mapema sana tofauti na siku zingine zote.
Nisamehe kaka, sitarudia tena.
Ukifanya hima uweze kula kwa haraka sana. Na kusubiri kwa nje hapa.
Sasa chelewa uone.
Ah, binti yangu, unanifurahisha sana. Yaani wewe kusema kidogo tu umenuna. Haya, iko kinyongo chako na kisirani chako. Unaenda nacho wapi? Na leo hii Jumapili.
Mama, sasa kulikuwa kuna haja gani ya yeye kunikaripia? Kwani angeniambia tu taratibu si ningemuelewa?
Ina maana mpaka leo kakako hujamzoea tu?
Hapana mama. Kaka kuna wakati ananiboa kabisa, yaani ananiboa. Ila mama, tuachane na hayo ya kaka. Nilikuwa nataka nikutaarifu kwa nikitoka chachi leo nitaenda kumsalimia Darecho. Muda mrefu sasa.
Haya, lakini tu chunga muda wako. Usichelewe kurudi. Saa 11 tu nakuhitaji hapa kwa ajili ya maandalizi ya kesho shule.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Napenda sana mama yangu.
Napenda pia.
Haya.
Haya, msalimie dada yako.
Sawa mama.
Runa ina mdogo wangu. Unajua ni surprise sana wewe. Kwa sasa hivi mwenzetu ni Mrs. wa mtu.
Yaani wewe acha tu dada yangu. So Mrs. wa mtu. Sema Mrs. Prosper. Do you understand?
Okay. I understand but remember that. Usije ukakurupuka katika hayo mapenzi mdogo wangu. Nadhani kakako Ramek unamjua vizuri sana. Bali na Ramek, kisanga kingine kipo kwa dadi. Unajua natumia gharama nyingi sana kukusomesha. So kuwa makini mdogo wangu. Nadhani umenielewa.
Dada yangu, labda tu nikuondoe hofu. Katika huu mchezo, mi ndo mastermind. So, relax my sister.
Sawa. Ila zingatia nilichokuambia. Na vipi huko nyumbani? Mko poa wote?
Yaani wako poa kabisa.
Okay.
Unaona mimi mara moja.
Nini wewe?
Afu na moja nataka niangalie mkeka wangu hapa. Yaani bado hapa limenishia, afu pia chaji mzima. Mimi naomba basi mara moja.
Yaani wewe utoke tu huko uje uchukue simu yangu. Sikupi sasa.
Babu mbona unakuwa mbaya na wewe? Hapo pia shida zako ukija pale, blaza na shida ya 5,000 pia zipatie hapa kama sio kwenye kubeti hapa. Subiri basi naangalia mkeka hapa, dakika ngapi tu naangalia.
Nimeshakwambia sikupi ke.
Simu yangu imesha chaji, mbona kunichora? Hebu tulia basi nipe na wewe.
Nisa, nakupa simu yangu.
Mama.
Wewe vipi? Yaani utoke tu huko uje uchukue simu.
Hebu subiri basi. Shoma.
Shikamoo. Kaka yenu yupo ndani?
Yuko chumbani kwake.
Naomba nikamwite maana na maongezi na nyinyi.
Na mbona mlikuwa mnazozana? Maana kwanza nipo kule getini nasikia kelele zenu tu humu ndani.
Hapana mama, sio kaka Remi mkorofi mkorofi tu. Na ndio hivyo tu, tushazoeana.
Haya, ngoja tuwasubiri wafike. Lameck na wewe Remi.
Yes ma'am.
Naam.
Hivi huwa mnakuwa wapi mpaka dada yenu Loi anapata nafasi ya kutoka nje usiku bila nyie kujua?
Da, Mungu wangu, nimeisha leo. Ina maana Remi ameamua kunichoma, si ndio?
Mama, au pengine nimekuwa mchache wa kutokuelewa kwa haraka unamaanisha nini? Katoka kwenda wapi tena?
Niwaulize ninyi hapa ambaye mnashinda naye kutwa nzima, na tena nimeambiwa kuwa alikuwa na mtu. Kwa bahati mbaya, kipindi anaenda kuwazuia hakubahatika kumuona uso, na huyo mtu ni wa kiume.
Mama, mimi uhuru wa kufanya kitu kama hicho? Kwa hiyo mama uniamini tena, ni uniamini kabisa. Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Wewe Naina, hebu kaa kimya wewe. Na umeanza lini kujibu wakubwa wanapoongea? Hiyo tabia imeanza lini? Kwa sasa hivi wakubwa wakiongea na wao wanapitisha wanapojisikia, si ndio?
Hapana, unafahamu fika siwezi kufanya hivyo. Kwa nini unihukumu kwa jambo ambalo huna uhakika nalo kwamba nimelifanya?
Lonaina, issue sio kwamba huwezi kufanya hivyo. Jibu swali. Ulikuwa wapi jana usiku na ulikuwa na nani? Full stop.
Kaka, nilikuwa chumbani kwangu najisomea. Mjaribu basi kunielewa. Kaka, tatizo unapenda tu kukasirika kasirika tu. Yaani ndio hivyo unapenda tu yani kudauti dauti tu yani.
Mama, kwani ni nani aliyekujuza taarifa hizi? Mbona zinaonekana ni nzito sana? Kujuza taarifa hizi mama.
Nataka kumjua aliyoniambia ni nani? Mashadi ya yule jirani ndio aliokuja kuniambia hizi taarifa ya kwamba amemuona Lunaina akiwa na mwanaume nje, na amemwona kipindi ambacho Lunaina na huyo mwanaume wakiwa wanakumbatiana wanaagana, ndipo alipomuona Lunaina akiwa anaingia getini.
Mama, usipende kusikiliza maneno ya watu. Kwani mama, mimi uniamini tena yani unisikilize kabisa yani, au kwa vile ulikuwa hujakaa na mimi karibu unaniona tu yani mama mimi naweza kutoka kule nje.
Na wewe Remi, kipi kinachokufurahisha?
Hapana mama. Yaani siamini na inanishangaza kuona siku hizi umeanza kufuatilia kusikiliza maneno ya nje. Yaani maneno ya watu huko. So kwa Ronela namjua mimi anaweza kutoka usiku kiasi hicho. Ingalikuwa kutoka saa 2 usiku tu anaogopa kwenda kupunga hata huo upepo. Why atoke aende huko usiku huo? Na sio kama namtetea mama yangu. Naongea kitu ambacho kiko real kabisa. Tanisamehe kwa kwenda kama nimecheka, samahani lakini.
Sawa, mimi nawategemea nyinyi kaka zake ili muweze kumwenda huyu ndugu yenu, maana sasa mkishindwa swala hili itabidi mimi ili swala nilifikishe kwa baba yenu ili baba yenu aweze kulifanyia uchunguzi.
Hapana mama. Usio mwepesi sana kufanya hivyo. Na kuahidi tutakuwa makini sana zaidi ya hili. I promise you mother, haitajirudia tena.
Sawa, Lakini mnajua kwamba Lunaina atakapokuja kuharibikiwa, lawama zote zitaangukia kwangu mimi mama yenu. Nitaonekana kuwa mimi sio mama bora wala sio mzazi bora. Sasa kwa hiyo basi, nawaombeni sana wanangu, muweze kuwa makini na dada yenu. Haya, sawa, mnaweza kwenda kuendelea na majukumu yenu.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza.
No. Wow. Harufu yako tu inasadifu kwamba wewe ndo mwandani wangu wa moyo. Nilijua hutakuja.
Ni ngumu sana kukataa kauli yako. Yaani hata kama ingekuwa ni usiku wa manane, ningejiongea tu karibu yako.
Usijali Ladhizi. Amini kwamba itafika wakati tutakuwa huru na ili pendo letu kuweza kudhihirika machoni kwa kila mtu. Hivyo unahitaji sana kuweza kuona moyo wa uvumilivu katika kipindi hichi kigumu ambacho unaweza kukipitia, hususan katika sekta yako wewe. Niahidi hilo.
Sawa, nakuahidi nipo tayari kwa lolote.
Vizuri. Na nisiwe mkaaji sana kwa sababu usiku ni mrefu mno, ila nisingeweza kupenda kwa muda na wakati mwingine pia kuweza kukutana na mazingira kama haya. Nafikiri ingekuwa ni vizuri zaidi kuweza kukutana nyumbani, kuweza kukutania nyumbani.
Hapana, siwezi kuja nyumbani kwako. Naogopa.
Kivipi?
Najiepusha tu na vitu vidogo vidogo.
Ni vitu gani hivyo ambavyo unajiepusha kutoka kwangu?
Isitoshe sisi ni jinsia mbili. Tunapokuwa chumbani wawili, unahisi ni reaction gani itatokea?
Kwani mimi si mpenzi wako?
Ndiyo, lakini mama aliniambia nijiepushe na wanaume.
Lunaina, hivi ina maana kumbe bado ni mtoto tu eh?
Ndiyo, na huwa mama huwa ananikaguaga.
Anakukagua?
Yeah.
Anakukagua nini?
Ananikagua kwamba nishaanza huo mchezo.
Lunaina, unataka kuniambia kwamba hujawahi kulala na mwanaume wala kuweza kushiriki tendo?
Aku, hata sijawahi. Yaani sijawahi kujaribu kabisa.
Nisikilize. Kwani mama huwa anakukagua nini?
Ananikagua kama nishaanza huo mchezo.
Na baada hapo huwa anakuta nini?
Anakuta sijaanza.
Usijali my love. Nataka nikuhakikishie kuwa mimi ndo nitakuwa mkaguzi wa mwisho baada ya mama. Yaani kile anachokagua mama na kuweza kukuta kwamba ni salama. Na mimi nataka iwe hivyo hivyo.
Inakuwaje?
Ninachokimaanisha ujitunze.
Sawa, nimekuelewa.
Okay?
Yeah.
Maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia
Bye.
Okay, see you.
moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Tukikosa njia twende pole pole. Moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu. Tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Hello, my darling.
Yes, my honey. Vipi? Umeamka salama mtoto wangu?
Yeah, I'm good. Nipo salama. Mbona leo umeamka mapema sana?
No. Ukiangalia muda sasa hivi ni saa 12 kasoro. Amka ujiandae kwa ajili ya maandalizi ya shule.
Sawa, ila nimekumisi.
Okay. Usijali, hata mimi nimekumisi pia. I hope na wewe uko salama.
Nashukuru Mungu.
Haya sasa, hebu acha uvivu wako hapo. Amka na uweze kujiandaa na uweze kuelekea shuleni.
Okay.
Wewe nani?
Lunaina binti yangu, una shida gani? Lunaina, njoo fungua mlango.
Nakuja mama.
Binti yangu, una shida gani? Kelele zote hizi asubuhi yote hii unatupa wasiwasi wazazi wako pamoja na kaka zako.
Hapana mama, nimeona tu mjusi pale nikaogopa, afu isitoshe sijisikii vizuri, kichwa kinanigonga sana, na hata sijielewi jamani.
Yaani kelele zote hizi ni mjusi?
Ndiyo mama, mimi naogopa mjusi.
Na iko kichwa kimeanza kuuma muda gani?
Kilianza toka saa 10, afu pia ni kichwa na naharisha sana. Kwa hiyo mama, nilikuwa nakuomba uniombee ruhusa kwa classmate teacher, maana sidhani kama nitaenda shule, sijisikii vizuri kabisa.
Yaani maana umetustua sana mwanangu. Yaani nimetoka huko hai hai. Ndugu zako hata hawajalala, wapo hapo nje wanasikiliza.
Ah,
Aya sawa. Pumzika.
sawa
Pumzika kwanza kwa muda huu.
sawa mama.
Yeah. Kipenda boga penda na ua lake. Kufifia kwa jua ndiyo kuzama kwake. Oh. Ndo maana moyo wangu umempenda yeye tu, mimi nahodha wa meli, nanga nimetua kwake yeah. Oh. Siwezi, siwezi kwenda mbele bila yake yeye, siwezi, never never let you go because I feeling my love. Ahadi ni siri, hii siri ni nani anayejua? Imebaki kwa siri, siri moyoni. Ahadi ni siri, siri hakuna anayejua. Siri sio siri tena, tena moyoni. Muda unavyozidi kusonga, nazidi kukonda. Ni nani aniokoe, anitoe kwenye gereza hili la mapenzi? Mi mfungwa wa moyo, ona mateso yameushinda ustamilivu, imebaki kuwa siri. Kuna muda kula sili silali, nakosa mairo wa fumbo hili. Ni nani tabibu aifungue yangu siri? Mapenzi kwangu ni kitendawili, nipate wa kwangu atakayestahili. Oh. Ahadi ni siri, hii siri ni nani anayejua? Imebaki kwa siri, siri moyoni. Ahadi ni siri, siri hakuna anayejua. Siri sio siri tena, tena moyoni. Kuna muda nashindwa hema, nashindwa kusema ya moyoni, yote haya kuyanena, japo ni vyema kusema, ila ni siri, moyo unayavumilia. Wayo kusema mapema ningejua, kwa yale mabaya nilipe mema. Sio kila mwanadamu anayetabasamu moyoni anakuwazia mema. Mbwa niliyemfuga mwenyewe ndiyo alonipa ukilema. Kila la heri na kuombea dua, dua njema wewe.
Hivi hali itanichukua muda gani mpaka iweze kutoka kwenye mwili wangu? Kwa sababu nahisi uzalendo unataka kunishinda, na kwa jinsi damu zinavyozidi kutoka, sintaishiwa damu. Na ile swala inabidi nikamwambia mama, sijui atalifikiriaje.
E Mungu, nisaidie. Wacha nimuulize dada nione atanishauri vipi. Nakusikia.
Kwenye status yako
Siwezi, maana naogopa. Sawa, nitakwambia kwa sababu nakuamini, pia nakupenda. Leo alfajiri tulipokuwa tunaongea kwenye simu, nilishtuka kujiona na badiliko kwenye mwili wangu. Nilikuwa nikitokwa na damu. Hapana. Period? Period ndo nini? Oh. Huwa nasikiaga tu kwa wenzangu, lakini haijawahi kunitokea na huwa napotezea. Hivi nitawezaje kumueleza mama na akanielewa? Okay, sawa. Wewe unafikiri nitafanya nini zaidi ya kubadilisha badilisha nguo kila mara? Sawa, nimekuelewa. Kwako pia. Hivi huyu Prosper ana akili kweli? Kwa nini ananing'ang'aniza nimwambie mama? Kama dawa anaijua si anipe tu mimi nitumie. Ah!
Hey, oh, yeah. Mm, mm. Kipenda mboga penda na ua lake,
Hello.
kwa jua ndiyo kuzama kwake,
Nzuri, shikamoo dada.
ndo maana moyo wangu
Salama.
yeye tu, mimi nahodha wa meli, nanga nimetua kwake.
Poa.
Yeah. Oh, siwezi, siwezi bila yake yeye, siwezi, never never let you
Ndio sijaenda. Sijisikii vizuri.
because I feeling my love. Ahadi ni siri,
Hasa unajua kaondoka leo mpaka weekend tena ndo anarudi.
imebaki kwa siri, Moyoni. Ahadi ni siri, siri, hakuna anayejua.
Ah, sawa, nakusubiri.
Siri sio siri tena, tena moyoni.
Lunaina, uko sawa kweli mdogo wangu? Unajua ni ngumu sana kuficha dosari iliyopo kwenye moyo wako. Mimi niambie shida ni Lunaina. Lunaina, umevunja ungo. Mdogo wangu, hatimaye umekuwa mwanamke kamili sasa. Usiwe na wasiwasi. Hiyo hali itatokea mara kwa mara katika mwili wako. Umenielewa? Nifuate.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani.
Actually, usikogope my love. Nilikuwa natawaliwa na hofu kubwa tu juu ya lile swala nililokuambia. Nilizani nikimwambia mama, yaani siku hizi kwamba niliona kwamba atalichukulia vibaya, lakini kaja kulichukulia yani kwa furaha sana, yaani kafurahia, yani kiasi cha kwamba kaambia ndugu zangu wote wa kike.
Wow.
Na pia ameweza kunipatia elimu ya kuhusu matumizi ya pedi, jinsi ya kutumia. Kiukweli napenda ushauri wako ulionigaia, na pia nimepata elimu kubwa kuhusu mama alivyonielezea.
Okay. Kiukweli isiwe Mungu. Binafsi nimefarijika sana moyoni mwangu, hususan kwa elimu kubwa ulioweza kuweza kuipata siku hii ya leo. Na ningependa nikuombe kitu.
Kitu gani?
Usijali, ni kitu kizuri tu na si kwa ubaya. Uko tayari?
Basi niahidi hutofanya chochote dhidi yangu, maana leo sihitaji hata hilo kisi lako. Si unajua siko sawa.
Na kuahidi hilo. Niamini. Okay?
Sawa.
Haya. Fumba macho.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, ni moyo wangu wako mikononi mwako.
Nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Surprise.
Siku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi.
Wow. Kwa ajili yangu?
Kwa ajili yako.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart.
Nakupenda. Nakupenda sana.
Really?
Pole, umi moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Tukikosa njia twende pole pole. Moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. 'Cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Ni giza, ni moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, umi moyo wangu wako mikononi mwako. Sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba bahari ya ndoto zetu.
Kiukweli Prosper, sijui nikuelezeje. Kuna wakati nikiwa na wewe
Baby, I love you, 'cause you own my heart.
naona muda hauendi, na kuna wakati napopata nafasi muda wangu unakuwa ni mchache, ila sio siri, nimefall in love. Kama kupenda ni uchizi,
Sikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
acha niwe chizi wa kwanza kwako. Nakupenda.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Siku mrefu bila wewe ni giza,
Ukimya wako unaashiria nini?
njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kumaringo kama ndege wa Nairobi. Hey, baby,
Mama, nimetoka chumbani kwa Lunaina sijamkuta. Na nimejaribu kupiga simu yake haipatikani kabisa.
Atakuwa wapi usiku wote huu? Jamani, jamani, mbona nipo wasiwasi?
Kiukweli kwa wakati huu hata mimi sifahamu. Kiukweli hata mimi sina uhakika wowote. Ingalikuwa ni mchana ningehisi yuko kwa dada Rachel.
Na sijui mpaka muda huu atakuwa yuko wapi.
Afadhali kijana wangu kuwasili. Maana hapa tulipo mpaka muda huu hatuelewi mdogo wako yuko wapi. Yaani ananipa wasiwasi sana. Na ukiangalia hali yake kiafya haiko sawa. Yaani azidi kuchanganyikiwa kabisa, huyu mtoto azidi kunivuruga.
Kwenye status yako usisahau
Pole.
kunipa nafasi.
Asante.
Haya yote nimesababisha mimi. Laiti ningekusikiliza, yasingetokea haya.
Usijali. Huu sio muda wa kuweza kulaumiana. Na nikafanya na nikaharibu. Cha msingi ni kuweza kuangalia namna gani naweza kukufikisha kwenu salama. Lakini nahofia pindi watapokuuliza ulikuwa na nani utawajibuje?
Oh, kuhusu hilo usijali. Nitajua namna ya kucheza na akili zao.
Kweli?
Yeah.
Basi sawa. Wacha nikuaishe.
Tukikosa njia twende pole pole. Oh, uli moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari.
Mama, hem, punguza pressure. Na wala unahitaji kuwa na hofu. Binti yako atapatikana tu.
Kivipi kama atakuwa yupo kwa dada yake Lecho? Na itakuwaje huko alipo kama yuko salama binti yangu? Ukiangalia sasa ni usiku alafu yule ni mtoto wa kike ujue.
Unaweza ukatuambia unatoka wapi usiku huu?
Nilikuwa kwa Darecho.
Eti ulikuwa kwa Dalecho. Huyo dada yako Lecho mwenyewe ametoka kutuambia kwamba ulikuwa huko nyumbani. Yaani hapa sasa ndo nataka kuanza kuamini maneno ya jirani. Haya wewe Lameck na Remi. Nyie si ndio mnamtetea huyu? Haya leo hiki kiko wapi?
Runaina, nakuuliza kwa mara nyingine.
Unatoka wapi usiku huu na ulikuwa na nani? Sasa leo ndio utakwenda kunionyesha huyo mpumbavu mwenzio anayekupa kiburi na anayekufanya unakuwa jeuri hapa nyumbani na unakuja usiku mpaka sasa hivi. Unaingia, yani unaingia muda unaotaka, si ndio? Nani? Lemi. Tuondoke mama. Tunakuja sasa hivi.
Sawa. Nategemea kupata habari njema. Vipi? Amefanikiwa kumtaja huyo mpumbavu mwenzie?
Hapana mama. Bado amekuwa mkaidi na hajaonyesha ushirikiano wowote ule. Yaani sijui kapewa nini na yule mpumbavu. Yaani sielewi mpaka sasa hivi. Yaani
Sawa. Lemi na Lunaina, mnaweza kwenda kulala. Lameck kubaki na maongezi na wewe.
Okay. Good night, mom.
And you, see you tomorrow.
Mama, najua nimekukwaza sana kiasi ambacho nimeshindwa kutimiza majukumu ambayo ulinikabidhi au uliniachia kwa ajili ya wadogo zangu. Nipo ridhaa kwa chochote kile. Nipo ridhaa kwa adhabu yoyote ile ambayo utahitaji kuniadhibu mama. Lakini mwisho wa yote nahitaji msamaha wako mama.
Mimi sio kuhukumu wewe, ila yupo kuhukumu. Ufuate maagizo ya SMS ya babako.
Inawezekanaje mama? Na mbona imekuwa ghafla kiasi hichi?
Hapana, huu sio muda wa maswali tena.
Sawa mama, nimekuelewa. Sipo hapa kwa ajili ya kukupinga.
Yeah, and me I'm good. It's very very fine. So, but now listen me my young sister. Naelewa ya kwamba ulikuwa unajiandaa kwenda shule, si ndio?
Ndio.
Okay. Sasa basi iko hivi. Inabidi usitishe kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Na haitakiwi uendelee na jukumu lolote kwa muda huu, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa shule nyingine kuanzia sasa hivi.
Ha, kaka. Ni tatizo gani ambalo lilotokea mpaka linapelekea sisi kuhamishwa shule?
Hakuna tatizo wala hakuna shida. Na alikwambia nani mtu kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine mpaka kuwe na tatizo? Hiyo knowledge ulitoa wapi wewe?
Lakini sina mimi na Remi.
Mpumbavu mkubwa wewe. Unahisi Lemi ni mpuuzi mpuuzi kama wewe, eh? Lemi anajielewa, Lemi anapiga kitabu. Alafu kwa nini kila linapokuja swala la maendeleo yako wewe unakuwa ni mtu wa kudadisi muda wote? Eh? Yaani kila kitu unachoambiwa mpaka udadisi. Wewe ni mtoto aina gani wewe? Ushaelewa? Unahama mwenyewe. Na tena usichokijua unaenda kuishi boarding. Sasa tuone upuuzi ambao unatufanyia huku kama utaenda waletee na wale kule. Wakunyooshe na mishavu yako hiyo, unatoa mdomo tu.
Mbona kila kitu mimi tu?
Aha. Unataka kujua ni kwa nini ni wewe? Yaani unataka kujua yaani kwa nini ni wewe kila siku, si ndio? Lunaina. Usitake tuongee sana. Unajua ulichokifanya jana usiku. So no reason, no question. Nisikilize. Utafanya kama nilivyokuambia. Utafuata maelekezo kama yalivyotolewa. Unanielewa?
Sihami mimi shule.
Lunaina,
Shikamoo baba.
shika yako kama unaona raha. Puuzi mkubwa wewe. Lunaina, unajikuta nani wewe mpaka unapinga kakako? Nakuuliza wewe. Naongea na wewe una hivi wewe Lunaina? Eh? Mbona unaleta mambo yako ya ajabu humu ndani? Sikiliza nikwambie. Huyu ni kakako. Lolote atakalosema lazima umfuate. Mimi ndo nimempa mamlaka. Umenielewa? Sikiliza. Jana uliomba ruksa kama unaumwa. Kumbe unatoka hapo humu ndani unaenda kwa mabwana zako. Si ndio hivyo? Wewe shule utahama na utaenda utakaa bodi. Na hapa hautotukuta tena. Na hapa tutahama. Sasa sikiliza. Nisikie tena ujinga huo unaendelea kuongea. Ole wako.
Unapaswa usiwe na hasira kiasi hiko. Unajua yule ni mzazi.
Mama, bado nahitaji malezi yenu, na sio kwamba mimi ni mkaidi. Kosa langu moja lisiwe dosari ya kunihukumu kifungo cha malezi yenu. Bado nahitaji ukaribu wenu mama.
Ni kweli binti yangu, nakuelewa sana hisia zako za upendo wetu kwetu. Inanifanya najisikia fahari sana kuwa mzazi bora kwako. Lakini pia hakuna mzazi anayefurahia kuona mtoto wake anaharibikiwa. Lazima atalichukulia maamuzi hilo jambo. Kwa hiyo inakupasa kuwa mpole binti yangu na kuwa mwelewa. Ni haki yako nyingine pia ya msingi kupata elimu iliyo bora, na sio tu elimu, bali ni elimu bora pamoja na malezi bora. Malezi hayo yanatokana kote kwa wazazi wako wote wawili, kutokana mimi mamako na kwa babako pia.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini hofu kubwa inanitia mashaka ni wale watu ambao naenda kukutana nao, sijawazoea, hamna ndugu, yaani hamna ambaye atakuwa kama na ukaribu na wangu kama nyie mlivyokuwa mna ukaribu na mimi.
Binti yangu, kumbuka pia elimu ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Hapa duniani ili uweze kuheshimiwa, uweze kupata heshima na kila mtu, lazima uwe na elimu. Pia hivyo hivyo ukumbuke kuwa elimu sio njia sahihi kwamba kusema uepukane na umaskini. Unaweza ukawa na elimu lakini ukishindwa kuitumia vizuri unaweza ukawa maskini vile vile. Ndio maana tumeweza kukupa njia bora kabisa ambayo ni silaha tosha hapa duniani, ambayo ni elimu. Sasa kwa hiyo mwanangu, nilikuwa naomba uipokee silaha hii kwa mikono miwili ili iweze kuja kusaidia katika maisha yako.
Mama, bado nahitaji malezi yenu, na sio kwamba mimi ni mkaidi. Kosa langu moja lisiwe dosari ya kunihukumu kifungu cha malezi yenu. Bado nahitaji ukaribu wenu mama.
Mwanangu, watu unaokutana nao huko ni watu ni wale wale, kwa sababu hakuna jipya. Ambao watu unaokutana nao mwanzo ni ndio wanakuwa tofauti, unakutana nao mwanzo na sasa hivi tofauti. Lakini ni vizuri pia kujifunza kutokana na watu wapya.
Nimekuelewa mama, lakini mama, hofu kubwa inayoingia moyoni mwangu ni wale watu ambao nitaenda kukaa nao kule, sijawazoea, hamna cha ndugu, hamna cha marafiki, na sijui kama nitaipata amani kama nilikuwa naipata kwenu mama.
Sio kila siku kutana na sura zile zile ulizozizoea. Inabidi ubadilishe sura ili uweze kujifunza, uweze kuingiza kitu kipya katika kichwa chako. Unajua huwa nakuamini sana mwanangu.
Sawa mama, nipo tayari.
Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole, Zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu.
Hello ndege wangu, urukaye angani nyakati za usiku, na kuomba utue kwenye mti wenye andalio la kiota chenye kinda mmoja ndani yake, asubiriaye malisho ya chakula chenye ladha misili ya asali mbichi uilambapo kiganjani. Uendeaje na hali, kipepeo wangu wa ubani?
Bila mwanga wako, naomba uwe karibu nami basi.
Simba wangu, hali yangu ni kama yako tu, ila nahofia kukuacha peke yako katikati ya jangwa lenye upepo na kimbunga chenye kubeba hatima ya safari yetu kuweza kufika nchi ya ahadi. Nakuomba usiwe mpweke wala usidhoofike kwa ukosefu wa maji na kiu yako kuwa wenye uhitaji na shauku ya kufika kilele kwenye maziwa na asali mbichi uitakayo.
Tukikosa njia twende pole pole. Moyo
Naelewa walidi wangu, moyo wangu mweupe, nikutakie kila la heri juu ya masomo yako, na sihitaji kukuona ukizofika wala ukisinyaa, bali nahitaji kuona ukiweza kustawi zaidi na kuweza kumea na kuchanua katika uwanda wa ardhi yenye rutuba ya elimu. Na kuomba uipokee na chonde usiache iende zake, kwani elimu bila daftari huisha bila habari.
Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi, mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole. Oh, ni moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Naomba uwe karibu nami basi, tonga kwa maringo kama ndege wa Nairobi. Baby, I love you, be safe, be careful 'cause you own my heart. Tukikosa njia twende pole pole pole. Ni moyo wangu wako mikononi mwako, sikusikize nyimbo zako na za moyo wetu, tuende sambamba tukivuka bahari ya ndoto zetu. Tukikosa njia twende pole pole. Moyo.